Hebu mniletee huyu binti. Hebu nani mwamba, hebu mshike kwenye utosi. Shika kwenye utosi huyo binti, shika kwenye utosi. Shika, si unaona? Si unaona? Yaani mimi nakuwa naona, si unaona anaanza kupambana. Pambana hiyo vurugu hiyo. Mimi nakueleza tarehe 19 itakuwa ni Jumapili. Andaa mshumaa. Na nimesema mwaka 2025 ni mwaka wa kazi. Mimi ninavyokuwa napiga kazi na ndivyo utavyokuwa unapiga kazi. Na utakuwa ni mwaka wa maendeleo. Makofi kama unanielewa. Mimi nakueleza.
Hata sasa wewe, sasa wewe, oh, Ebeneza. Hey, musical. Hey, hata sasa
Hebu imba kwa kumaanisha. Wewe ni Ebeneza.
Hata sasa,
Hata sasa wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa,
Hata sasa wewe ni Ebeneza.
Tulipofika,
Tulipofika wewe ni Ebeneza.
Hata sasa,
Hata sasa wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza,
Nyosha mikono juu. Unaposema hata sasa yeye ni Ebeneza, lete huyu mama huyu. Lete huyu mama huyu. Mama, mwaka unaokuja usinywe pombe, sawa? Au uko tayari kuendelea kunywa? Kwa nini hapana?
Sasa si bado matatizo, lakini sio sana kama kipindi kile.
Bado na matatizo? Ndio anafanya unywe.
Ila roho ikisema hivi inaniambia amka uende, roho ingine ina sita.
Kwa hiyo matatizo yanakufanya ukanywe pombe?
Hapo nasema hii roho inaniita, inasema amka uende ukanywe pombe. Na mimi najizuia.
Na unajizuia. Sasa unapojizuia unajikutaje sasa umefika kule?
Na sasa najisikia vizuri. Ila sasa usingizi usiku silali.
Usingizi haulali.
Nikienda kitandani na hangaika usiku kucha. Nachoota sikijui ni nini.
Kwa hiyo
Wakati nilikuwa hata nakunywa pombe, usingizi ulikuwa haupatikani. Sasa mimi nashangaa sijui ni tatizo gani.
Kwa hiyo unatamani kuendelea kunywa au unatamani uache?
Niache kabisa, yani niache kabisa.
Uache pombe.
Hata nisisikie rohoni, hata maarufu nisisikie.
Maana umri uliofika hapa.
Na ni kweli.
Umri uliofika hapa na kudumbukizia. Halafu wana wa Mungu, epuka sana kile ninachokubariki mimi, hata nikikushika mkono, hata kama ni fedha ndogo nikakupa, usiende ukainywa pombe. Unajimaliza. Yaani ukienda ukapiga ukafanyeje, unajitengenezea balaa. Nikikubariki mimi, ipeleke mahali husika. Hata kanunue ka kitu kokote kaweke tu ndani nafuu. Sikiliza, tunalinawa leo, tunanawa na Jumapili. Sawa? Utapita, watakuwa na kufungulia, unanawa. Wewe zungumza maneno ya kunuia ya kwamba ninanawa hiyo roho ya mauti iliyokuwa ikiua kazi ya mikono yangu. Kinachotoka hapo, nimeshapiga goti mara 7 kwenye hilo bomba mimi. Nikasema Mungu, kitachotoka hapa sasa, siku ulionipa ishara ya Jumapili, naomba yasiwe maji ya kawaida. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo unapita, unaenda, unanawa kwa imani. Kwa nini? Kwa imani. Mungu kwa hatua ya kwanza ameniambia, kwa hatua ya pili utakutapo ishara. Jumapili utakuta kuna ishara nyingine. Sema amina. Alafu ndio tunaingia kwenye maombi ya tarehe 10 na ngapi? 19.
Basi na hivi ndivyo ambavyo Jumapili takatifu ambapo imetamatika, na Jumapili ya mwisho kabisa imetamatika kwa siku hii ya leo, na ishara takatifu inavyoendelea kutendeka hapa, na wewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu endelea kutenda ishara hiyo ya kunawa mikono, nao magonjwa yote, nawa umasikini wote, nawa magonjwa yote ambao wewe unayo, nawa kukataliwa, nawa jitakase wewe mwenyewe ili uendelee kutakasika. Basi hili ni tukio la kiimani ambalo linafanyika Jumapili ya mwisho ya siku hii ya 2024. Lakini pia usisahau mkesha wa siku ya tarehe 31. Utakuwa mkesha mzuri sana wa kupokea mwaka. Wewe ambaye unalala, unaenda vilabuni, hakikisha usije ukakosa mkesha huu kwa tukio lolote lile. Usilale, kwa sababu mbinguni hakuna kulala, ni kuomba, kusifu na kuabudu. Karibu sana siku ya tarehe 31 ujumuike na sisi kwenye mkesha huu wa kupokea mwaka. Hakika na wewe utapokea mwaka wa maendeleo juu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Unaitwa nani?
Ernest Shango.
Ernest Shango, mtumishi wa Mungu. Karibu sana na tuambie jinsi ambavyo umeweza kunawa, na tumeshuhudia kwamba hili ni tendo la kiimani zaidi. Usinawe tu kama kujisafisha, lakini nawa kujisafisha ndani ya moyo na kwa ajili ya kuweza kubeba imani. Umepokea vipi?
Nimelipokea vema kabisa kwa imani bila shaka lolote. Ndio kabisa.
Labda ibada ya leo unaizungumziaje hasa, lakini pia kwa mwaka 2025 umejipangaje kwa mwaka ambao wa maendeleo?
Nimejipanga kupokea vema na kila nitakachokifanya kiwe na maendeleo. Ndio kabisa.
Hii kunawa unadhani ina maana gani kwako?
Ni kujisafisha na matendo yote ambayo kama mtu alinenea vibaya ili aondoke.
Naam, asante sana, na moja kwa moja nizungumze na mama hapa. Mama, habari?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Na tuambie mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina maarufu naitwa Mama Wananchi.
Sawa mama, tuambie tendo hili la kunawa umelibeba vipi kiimani na unakwenda nalo nyumbani kwa namna gani?
Mimi naamini kabisa niliponawa mikono hiyo, yaani vile vitu vyangu vyote ambavyo vilikuwa vimesimama, Mungu anakwenda kuviinua vyote. Ninaposafisha ina maana ya kwamba nimesafisha ile mikosi, laana na mabalaa yote. Kwa hiyo 2025 ninaingia nikiwa nina furaha, amani, nimetakasika.
Amina, amina. Mwaka 2025 ni mwaka wa maendeleo. Naamini utakuwa umejipanga vizuri sana.
Amina, nimejipanga. Naamini na Mungu atanifungulia milango.
Na mtazamaji, hayo ndio yamejiri, na barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Na hayo ndio yamejiri, na mtazamaji usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia kama Uweza wa Bwana. Kwenye Instagram andika Uweza wa Bwana Ministry, kwenye Facebook andika Uweza wa Bwana Makao Makuu, kwenye TikTok andika Uweza wa Bwana Makao Makuu. Lakini pia kwenye YouTube usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment pia kwenye mitandao yetu hasa. Na ubarikiwe. Jina langu naitwa Peter Godfrey Mtoi. Asante.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.